Mshazari ni nini? Si ulishaandika mshazari ni nini? Sijakwambia uangalie kitabu. Aha. Huitwa nini mshazari pia? Mshazari pia huitwa nini? Sasa unajua unanionyesha vile hiyo alama inakaa, lakini pia inaitwa nini? Ndio hiyo hiyo unanionyesha, ndio. Yaitwaje? Kila mtu angalie sasa kwa kitabu. Vizuri, yeye aghalabu yeye anajua. Vizuri, mkwaju. Unaitwa mkwaju, ni ile ananionyesha hivi ni stroke. Bado ni yeye amejua. Unaona sasa hujasoma, si ndio? Hujasoma kwa sababu ungekumbuka, lakini baada ya kukufunza sasa utakumbuka, si ni sawa? Kwa hivyo leo tunasoma sarufi, alama za uakifishaji. Na alama za uakifishaji ni zile alama ambazo unatumia katika maandishi ili uweze kurahisisha mawasiliano. Kwa hivyo unatumia alama hizi ili yale maandishi yako yaweze kueleweka kwa haraka. Na kuna alama ngapi za uakifishaji? Umezihesabu? Zihesabu sasa ni ngapi? Unapaswa kuwa umeziorodhesha zote ndio wakati wa mtihani unakumbuka kwa kasi. Alama za uakifishaji ni ngapi? 10 na 10. Aha, ni 10, si ndio? Kwa hivyo tunaanza na nukta, kitone au kikomo. Ni ile unaita full stop kwa Kiingereza, si ndio? Kwa hivyo inatumiwa wapi? Mwishoni mwa sentensi. Inatumiwa pia kuandika ufupisho wa maneno, kama vile ukiandika badala ya kuandika bibi unaandika b, si ndio? Badala ya kuandika daktari unaandika da, ka na ta, si ndio? DKT badala ya kuandika daktari, si ndio? Badala ya kuandika kwa mfano unaandika ka na ma, si ndio? Na unaweka kitone pale katikati, si unaona? Unaweka kitone baada ya kila herufi. Pia inatumika katika kuandika tarehe. Si unaweza andika tarehe kwa kutumia kile kitone. Pia pili, kuna mkato au kipumuo, kituo au koma. Mimi hupenda kuita koma. Si kila mtu anajua koma? Kwa hivyo koma inatumiwa wapi? Kwanza kuonyesha orodha. Kama umeorodhesha, mama alienda sokoni kununua nini? Sukuma wiki, koma, maharagwe, koma, nyanya, koma, kitunguu unaweka koma, mafuta na nini? Na viazi, si ndio? Hapo nimekupa mfano, walizuru Nairobi, koma, Mombasa, koma, Kisumu na Bungoma. Kwa hivyo koma uweki kabla ya na, si ndio? Unaweka wakati wa orodha. Kwa hivyo una kuonyesha orodha. Pia kuonyesha maneno halisi yanayofuata katika kunukuu au yanatangulia, katika nukuu au yanatangulia. Sikiliza, kuonyesha maneno halisi yanayofuata katika nukuu au maneno haya wakati yanatangulia. Kwa mfano unasema akasema yule kondoo ni wangu. Ukisema akasema unaweka kwanza koma ndio orodheshe yale maneno yamezungumzwa na mtu, si ndio? Kwa hivyo unaweka koma kabla ya kuandika yale maneno yamenukuliwa na mtu, si ni sawa? Hivyo ndivyo rahisi. Kwa hivyo andika hapo hivyo pale kwa baa ya pili unaweka koma kabla ya kunukuu maneno yalisemwa, unaweka koma kabla ya kuandika yale maneno yamesemwa na mtu, ndio uelewe kwa rahisi. Ile ya pili hapo tafuta, hata andika huko juu, andika huko juu ya kurasa, unaweka koma kabla ya kuandika maneno yaliyonukuliwa na mtu, maneno yaliyosemwa na mtu, samahani. Unaweka koma kabla ya kuandika maneno yaliyosemwa na mtu. Unaweka koma kabla ya kuandika maneno yaliyosemwa na mtu. Ndio sasa unaweka koma, ndio ukasema pale akasema, unaweka koma, yule kondoo ni wangu. Koma pia hutumika katika kuandika tarehe, si ndio?
Mei ya pili unaweka koma mwaka 2008. Pia kuonyesha pumziko fupi, yani unapumua kidogo wakati kuna sentensi ndefu. Unaonyesha kuwa umepumua kidogo kwa kutumia ile koma. Walipokuwa wakisafiri, unaweka koma. Mtu na wanawe walisema mengi kuhusu nchi yao. Kwa hiyo badala ya kusema walipokuwa wakisafiri mtu na wanawe walisema mengi kuhusu nchi yao, unaona hiyo ni sentensi ndefu. Pale katikati unaweka koma kuonyesha kuwa unapumua au pumziko fupi. Tumeshaandika hiyo. Pia tumesema kuandika, tulikuwa tumesema kuandika tarehe, si ndio? Pia katika kuandika anwani. Wakati unaandika shule ya upili ya wapi? Ya Nairobi, si ndio? Sanduku la posta 889 wapi? Kabla ukiandika 889 lazima uweke koma, uende ukiweka koma katika anwani. Kama pale Male Sitati unaweka koma, si ndio? Kampuni kuu koma, sanduku la posta 20081 unaweka koma, ndio sasa useme ni wapi? Kambilini. Lazima kwenye anwani uweke koma kando, si ndio? Kabla hujafika pale mwisho. Pia kutenga tarakimu. Unatenga tarakimu, yani unatenga tarakimu wakati unaonesha pesa, si ndio? Wakati unaonesha pesa unatenga. Kama pale kwa mfano hizo ni pesa ngapi umeandikiwa pale?